Ulikuwa inspired na nani kutoa ile duara?
Kwenye ngoma, Kwenye duara.
Mm.
Siku hiyo nakumbuka tulikuwa studio na Tony. Kuna stories zikawa zinapigwa kuhusu mziki wa mambao. Mziki wa mambao, yani ule mziki wa pwani unajua?
Mm. Pwani pwani fulani tunaichukua Tanga nini?
Basi zikawa zinaplayiwa ngoma za huyu nani Mzanzibari yule, nani yule? Offside Trick wale. Zikawa zinaplayiwa zile ngoma.
Mm.
Tony akasema hivi, Doni, hatuwezi kufanya hiyo sound yani uka rap. Nikamwambia ku rap ni uongo kwa sababu pwani hakunaga rapper mkali yani. Hakunaga hiyo.
Na kusoma kidogo amelegea.
Kwa mfano Zanzibar hakuna rapper Zanzibar.
Yeah.
Nikamwambia lakini ngoja tuone tunafanyaje. Kwa hiyo tuligusa hii kodi ni sampling ya ule mziki wa mwambao.
Tunaweza kufanya kitu.
Ndio unakuta kuna makopokopo, vikopo tu vimepigwa pigwa yani.
Mm. Yeah, vigoma fulani vya asili.
Vimepigwa pigwa mwe. Kwa hiyo kwenye alivyokuwa anagonga alianza na hiyo tin, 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 tin.
Okay.
Basi mimi napita humo najiona kabisa nitakiwa nimwimbie mtoto.
Na unatosha.
Kwa ikawa hivyo hadi tukaja kukaa humo na hakuamini kila ambacho nimeenda kufanya kwenye hii beat.
Nimekusoma. Are you sure watu watakuzingatia huku kwa sababu wamekuzoea kwenye hip hop?
Na ndio maana nikaamua kuanza huku niwashangaze kidogo. Naamini kabisa watashangaa sana.
Yeah, Doni mwingine kabisa. Nakuelewa.
Jamaa hadi huku. Of course wategemea makubwa, labda exclusive ambayo nyingine nitakuja kufanya. Kuna beat ya Kaswida. Hiyo nimefanya na Tony mwenyewe.
Kaka,
Tony humo ndani kaimba, mimi nime rap kwenye beat ya Kaswida.
tunaiachia lini?
Hiyo inakuja.
Hiyo tusikilizie.
Yeah, hiyo inakuja.
Aina noma, nyanda za juu kusini mwa Tanzania muda huu imesimama inakusikiliza wewe.
Yeah.
Waelekeze chochote kuhusiana na Mtoto Balaa na kuhusiana na game yako na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni comeback.
Yeah, nimerudi. I'm back and I'm new.
Okay, nimependa ulivyorudi, nimependa sana.
For NH, yeah. Kwa mambo ni yale yale, maelekezo ni yale yale kila siku. Goma ndo hilo. I think muda mchache kuanzia sasa hivi litakuwa tayari lishaachiwa. Wako wanafanya mambo huko.
Okay.
Wako wanafanya mambo huko, litakuwa kwenye digital platform zote zote zote.
Kote huko tunaandika Michael Doni
Michael Doni, Michael Doni. Mimi sina mambo mengi.
na kusoma
Michael, usiandike Maiko, andika Michael.
Michaeli.
Michael D O N Doni.
Okay, fine. Haina noma. Achana na Tony, achana na wewe mwenyewe.
Yeah.
Wape washauri watu washikaji watatu ambao unahakikisha ili goma amesimamia Afrika toka au amehusika kwa namna moja ama nyingine.
First of all, mwanangu, na shout ya kwanza kabisa kwa mwanangu Tone Touch. Unajua Tony ni mtu ambaye ananikumbusha ni Doni, nitakiwa uwepo studio sasa hivi.
Mm.
Doni, nitakiwa utoe wimbo.
Mm.
Umeelewa? Na Tony ni mtu ambaye anajua situation ya mambo yote, kwa amenihangaikia sana. Tu mamangu mzazi nampenda sana.
Mama Michael.
Mama Michael, Mama Doni nampenda sana.
Mm.
Familia yangu, mtoto wangu Fei ananifariji sana.
Okay.
Tumuongezee Telekenzo mshikaji wangu, respect sana mwanangu.
Shout out, yeah.
Yeah, tunapambana. So unajua, yeah, family, we are family.
Tumalize mwanangu, afu tulisikilize tena goma tu tumesha kati kabisa mchongo.
Bwana Kusini, Njombe, Tanzania. Kijana wenu amekuja tena, Michael Doni. Niko na goma jipya hilo hapo linaitwa Mtoto Balaa.
Mm.
Naomba mnipokee upya. Yaani hapo ni kama tunaanza sasa muziki na hatutasimama tena yani.
Okay.
Mtoto Balaa, linki to my BO.
Mtoto Balaa. Haina noma, asante kwa time yako my brother Michael Don.
Yeah.
Nimependa wa comeback yako. Ni kweli uliniambia last week nitashangaa, and to be honest naomba ni appreciate kwamba kweli nimeshangazwa sana vile ambavyo umekuja mduara wao. So ladies and gentlemen wanangu,
Yeah, muziki wa mwambao hapo nategemea challenge itakuwa nyingi sana TikTok, watoto wa kike.
Na tutegemee tutauza sana tanga tanga kule Bagamoyo nini.
Tayari hiyo. Kuna wanangu tayari nishawapelekea hiyo. Oya wewe unaliachia lini ile wewe?
Nakuelewa.
Tayari.
So haina noma, tuisikilize tena track kama ulikuwa hujabahatika kuisikiliza. Comment zako kazache YouTube kwa Michael Doni, kazache Instagram kwa Michael Doni, kazache Facebook kwa Michael Doni, lakini hapa studio ni 0672783836.
Yeah.
Myself natumia Gito Bwaxx. Big shout out to my brother asili yetu kwa sababu amehakikisha kwamba tunang'aa afu tunaenda fresh kabisa. So umetisha my brother, na wale wote ambao tunasikiza show muda huu, goma la mwambao ili hapa kiuno wewe tuondoke.